Sisi ni viongozi, au sio? Sisi ni viongozi. Kwa mujibu wa katiba yetu tumefanya mkutano mkuu, tumechagua viongozi wetu na uchaguzi umekwisha. Uchaguzi umekwisha na mkutano umekwisha, au sio?
Sawa sawa baba.
Sasa mwaka 2022 ni mwaka wa kujenga chama. 2022 ni mwaka wa kujenga chama. Kwa hivyo churutoni wapita, alopenya kapenya, alobakia kabakia. Sisi haturudi nyuma. Sisi haturambi matapishi. Sisi tunafata wasia wa Maalim Seif Sharif Hamad. Mungu amrehemu akhirani. Si mimi wala si nyinyi ambao tutaweza kumsaliti Maalim Seif. Na hapa tena hapa kwa yoyote yule ambaye kwamba atakwenda kujiunga na bwana yule na bwana yule, kamsaliti Maalim Seif.
Na kauli yake kaukanena mjuro.
Maalim Seif hakuwa tayari wakati wote kushirikiana na bwana yule. Matusi aliyotukana, alivyotudhalilisha katika kujenga chama chetu. Tumeanza na suala la ACT Kiganjani, au sio? ACT Kiganjani. Naomba sana ili chama chetu kiimarike, tufanyeni kampeni, kila mwanachama ajiunge katika ACT Kiganjani. Hii ndio njia itakayofanya chama hichi kikawa strong. Kwa hivyo naomba sana tusidharau, tujiunge kwenye ACT Kiganjani. La pili, vitambulisho vya Mzanzibari, vitambulisho vya Mtanzania, vitambulisho vya Mzanzibari. Tuhakikishe kila mtu anakipata kitambulisho hicho. Nimefahamu sana, atakaye kwama aje kwangu mimi, atakaye kwama aje wapi? Kwangu mimi. Lakini nasema kwamba tuhakikishe kila mtu anacho, kwa sababu kila kitu sasa hivi kinachokuja katika nchi hii kwanza ni kitambulisho chako. Hapo Wizara ya Afya tunaanzisha mwaka huu bima ya afya. Bima ya afya. Bima ya afya hiyo, kitambulisho chako ndio kitakachokupa information sisi tunazichukua kwenye data tunazitia katika kitabu. Sasa ikiwa huna wewe kitambulisho, unajikosesha mambo mengi sana, haki zako za msingi katika nchi. Kwa hivyo naomba sana tusidharau, kila mtu akafanye anafanya apate kitambulisho cha Mzanzibari na cha Mtanzania. Jamani, mko hapo? Mmesikia sawa sawa? Nyinyi ni viongozi, mnashuka chini, mnapeleka hizo habari kwamba kila mwanachama ACT hakikishe ana kitambulisho cha Mzanzibari, ana kitambulisho cha Mtanzania. Hizi ni nyenzo muhimu. Kwenda kupiga kura hiari yako. Sawa jamani? Maana wengi hapa wasema manake wale wataka tuwapigie kura ndio tuhangaisha. Ukipiga kura ni siri yako. Wewe pengine mkajibeba juu kwa juu hapo. Au sio? Mkasema Ukamwaga hapo chini. Kwa hivyo jitahidi sana tupate vitambulisho ili tusaidie katika masuala hayo ya kujiunga na leseni kiganjani, kujiunga na afya ya bima, kujiunga na kadha wa kadha. Naomba hayo mwatie akilini. Mimi jana juzi kuna mgonjwa namjua Bihafidhu. Bihafidhu ni mtu mzima, lakini mwanaharakati madhubuti wa chama chetu, hajawahi kuyumba, hajawahi kupata faida yoyote kwa chama hichi au chama kile. Yeye anatoa michango kila mwaka na kila siku akisikia swala changa, sio ni mtu mzima hatumchangisha, au sio? Apiga simu, nasema njoo, nikifika kilaki vipo napewa. Uchaguzi huo na sare hata kimoja, akiweka begi apeleke maslahi yake kwa hayo. Lakini huyu hafanyi yale kwa kutafuta cheo, hafanyi yale kutafuta ubunge, hafanyi yale kutafuta uwakilishi. Yumo katika harakati za kuikomboa Zanzibar ipatapo. Sasa juzi ameumwa, amelazwa kwa hospitali, nikaenda kumwangalia. Yule tafuta habari yako, pressure iko juu namna hiyo, pumzika. Ananiambia pressure iko juu, lakini mimi nataka uniletee kadi yangu. Mimi nataka kadi. Sitaki maneno, nataka kadi. Kwanza afya yako, nataka kadi. Kadi safari hii mpaka upe picha, mlete mtu apige picha hapa ndio kitanda. Kabla sijakata roho. Amwita mwanangu pia ile 200,000 ile kaitoe. Mpe huyu, mimi nataka kadi ya Maalim Seif. Mtu mzima miaka 86 hatarajii chochote, hata ukampa chocheo yeye hakiwezi, lakini maskini anatetea haki yake kama Mzanzibari, anaangalia mustakbali wa wajukuu zake na vitukuu vyake. Leo mtu anatoka kiongozi anawasaliti watu kama Bihafidhu. Endelea kupigania maslahi ya nchi yetu na maslahi ya wananchi wetu. Maalim Seif alikuwa na cause, alikuwa na dhamira ya dhati ya kupata mamlaka kamili ya Zanzibar, na sisi alituacha kazi hii tutaifanya kwa dhati kabisa bila ya kuyumba. Anayeyumba aachie ngazi, sisi tunaendelea mbele kabisa, haturudi nyuma. Nimekwenda Nairobi mimi namkuta Mheshimiwa Jussa yuko juu ya kitanda mguu juu. Nenda kwa hospitali nikirudi, wamekuja jamaa wa Amnesty International wanaambia, bwana we yamekufika sema lo. Nikamwambia angalia mgongo wangu ulivyochana chama wote. Sasa mnasikiliza wewe, Wajerumani wanakutaka, Wamarekani wanakutaka, Denmark, Canada, chagua unakotaka tukupeleke na familia yako, lakini Zanzibar usirudi, watakumaliza hawa. Wakaongea pale, nimaliza. Mimi narejea Zanzibar, sendi Canada wala sendi Ujerumani wala Marekani. Wenzako wale wa Chadema, sijui Lema, sijui nani anakwenda Canada, tushaagiza watoto wake waletwe. Nikaambia muache ende Canada, mwache mimi nakwenda Zanzibar. Ni mtu hatari, hujihurumii wewe. Nikamwambia mimi sijihurumii, mimi najihurumia sana, kwa sababu najihurumia mimi na familia yangu. Familia yangu mimi si watu 5 au 10 au 20 au 100. Familia yangu mie ni watu 1,700,000. This is my family. Family yangu mimi ni 1.7 million people. Sio familia yangu mimi, mimi na mke wangu na wanangu na mjomba zangu na zangu, hapana. Mimi nina family kubwa. Siwezi kuwakimbia Wazanzibari.
Siwezi kukimbia mapambano, siwezi kurudi, narejea Zanzibar, litakalonifika litanifika na wenzangu. Lazima viongozi tuwe imara, viongozi tusiyumbe yumbe, viongozi tusifanye tamaa, viongozi tuache kutaka madaraka, viongozi tutumikie wananchi. Viongozi tunachukua jukumu la kutumikia wananchi. Maalim Seif katuachia wasia. Maalim Seif kafariki, katuacha katika nyumba salama, katuweka katika nyumba salama. Unapotoka katika nyumba salama ambayo mzee wako amekuweka, unaingia katika balaa. Na wanasihi wale wote ambao kwamba wameharibikiwa mawazo, basi watafakari mara 10, watafakari mara 10. Usije ukamsaliti Maalim Seif. Maalim Seif amepoteza uhai wake wote kwa ajili ya struggle hii. Maalim Seif ameacha mambo makubwa makubwa chungu nzima, wala hajisifu wala hasemi. Maalim Seif aliweza kutibiwa bure, angeweza kupelekwa kila mwaka nje akatembea, yote alisamehe hayo. Tumekaa naye pale, Maalim Seif anaumwa, Dr. Shein hampi hata saa mbili ya kwenda kutibiwa, wakati ni haki yake, ni haki yake. Madam alikuwa waziri kiongozi, madam alikuwa makamu wa kwanza wa rais, ni haki yake kupelekwa matibabu nchi za nje. Kapelekwako miaka 5 kakaa hapa, Maalim Seif anaumwa, kuchangishana wenyewe kwa wenyewe, anakwenda hapa karudi, hapewi pesa na ni haki yake, na kaisamehe. Maalim Seif kasamehe kila kitu kwa ajili ya mustakabali wa nchi hii. Leo mtu anatoka anamsaliti Maalim Seif. Mimi nasikitika sana, na ndio sauti inaganda kwa uchungu. Kwa hivyo nakuombeni sana, nyie ni viongozi, sisi kazi yetu kuongoza, tuhakikishe kwamba viongozi sisi tunasoma. Haiwezekani leo kiongozi ung'ang'anie madaraka mpaka ukikosa basi bora ufe. Haiwezekani. Viongozi tuache kuyumba yumba, tuache kuyumba yumba. Malengo yetu ni hayo. Nimesha kaza kwa urefu hapa. Lengo letu kubwa ni kurejesha mamlaka ya Zanzibar. Zanzibar ilipata mamlaka kamili, Zanzibar ilisifika dunia nzima, na Zanzibar biidhnillah itarudi katika nafasi yake, na kila Mzanzibari ataheshimika, na sote tutafurahi, na wajukuu zetu na vitukuu vyetu watakuja kula matunda ya hii adhabu sisi tunaipata. Kwa hivyo nawanasihi sana ndugu zangu, tuendelee mbele, tusirudi nyuma. Kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Babu Juma songa mbele, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma. Makamo kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kurudi